Shukuruni Bwana. Kumshukuru Bwana kwa sababu ya wakati huu ambao Bwana ametupatia ili tukaweze kushiriki pamoja kwa ibada hii katika kipindi hiki cha Lipo Tumaini. Ninawakaribisheni nyote kwa ibada hii ya siku ya leo, na nataka nikwambie kwamba Mungu anaenda kukubariki siku ya leo. Ibada hii inaletwa kwenu ni Pastor Jonathan Mbega Kakala wa kanisa la Lord's Gathering Fellowship Church Kinango. Bwana awabariki tunapoendelea kusikiliza ibada hii. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuwaletea neno la Bwana kutoka kitabu kile cha Ayubu 42 fungu la 12 hadi 13. Ayubu 42 fungu la 12 hadi 13. Biblia inasema hivi: Now the Lord blessed the latter days of Job more than his beginning, for he had 14,000 sheep, 6,000 camels, 1,000 yoke of oxen, and 1,000 female goats, female donkeys. He also had seven sons and three daughters. Biblia inaonyesha mwisho wa Ayubu, na Biblia inasema Bwana akambariki Ayubu, ama mwisho wake kuliko mwanzo wake. Mungu akambariki mwisho wa Ayubu kuliko mwanzo wake, kwa sababu hapo mwanzo unaposoma kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza na wa pili kuendelea, tunaona mbaraka ambao Ayubu alikuwa nao, hali nzuri ambayo Ayubu alikuwa nayo, maisha mazuri ambayo Ayubu alikuwa nayo, lakini hapo mbele maisha yakaharibika, maisha yakabadilika, yakawa ya uchungu, yakawa ya kilio, yakawa ya huzuni, yakawa ya magonjwa, yakawa ya kufilisika, na maisha yale yakaleta changamoto maishani, hata kwa watu waliokuja kuangalia hawakumwelewa Ayubu na imani yake, hawakuelewa Mungu ambaye alikuwa akiabudiwa ni Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki walisema ya kwamba Ayubu alikuwa amekosea, amefarakana na Mungu wake, ndiyo maana Mungu amemwadhibu. Mke wake naye alimwangalia akakosa kumwelewa, mpaka akamwambia Ayubu, si umtukane huyu Mungu wako ili ufe. Lakini Ayubu alikuwa na maneno ya kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Aliongea positive kuhusiana na maisha yake. Ninataka nikuambie ndugu mtazamaji, ya kwamba katika maisha yako unaweza kuwa wewe umeokoka, unaweza kuwa wewe ni mtoaji, unaweza kuwa wewe una bidii na mambo ya Mungu, lakini ukatokewa ni mapito, ukatokewa ni mambo mazito. Wakati kama huo si wakati wa kumkana Bwana. Wakati kama huo si wakati wa kuvunjika moyo, kwa maana lipo tumaini. Mwambie mwenzako lipo tumaini. Mwambie mtu lipo tumaini. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inaonyesha ya kwamba alikuwa tajiri, lakini kukawa na mazungumzo kati ya shetani na Mungu juu ya Ayubu, na kwa sababu hiyo Mungu akamruhusu shetani kuja kumjaribu Ayubu. Biblia inaonyesha vitu vyake vyote vikapotea siku moja, mali zake zote zikapotea siku moja, watoto wake wote wakafa siku moja. Lakini Ayubu akaongea juu ya hiyo hali, akasema, namshukuru Mungu kwa maana Bwana alinipa na Bwana amechukua, jina lake lipewe sifa. Ninataka nikuambie ndugu mtazamaji, na wewe uliye hapa, vyote ulivyopata ulivipata kutoka kwa Bwana. Yote ambavyo unavyo ulivipokea kutoka kwa Bwana. Kwa hivyo kama shetani atachukua pengine kitu kimoja, unapasa uongee positive kuhusiana na hali zako, usikate tamaa, ukijua ya kwamba liko tumaini. Sema amen. Ayubu alikuwa na maneno ya kuongea, akasema, namjua ya kwamba mkombozi wangu yu hai, hata Nimeharibiwa namna hii, lakini mwisho wake najua nitamwona Bwana. Wakati huo alikuwa na majipu, wakati huo alikuwa anaumia, wakati huo alikuwa na kama jivuni, lakini hata hivyo alikuwa na neno la kuongea juu ya hali yake, akisema najua ya kwamba mtetezi wangu, ya kwamba mtetezi wangu yu hai. Nimekuja kukuambia ndugu yangu, dada yangu, mtetezi wako yu hai. Haleluya! Usife moyo, usikate tamaa kwa yale unapitia, kwa maana mtetezi wako yu hai. Geukia jirani yako, mwambie mtetezi wako yu hai. Mwambie ndugu yako mtetezi wako yu hai. Haleluya! Nasema haleluya. Kuna maneno ambayo Ayubu alisema katika hali ile aliyopitia, akasema lipo tumaini, lipo tumaini. Hata kama mti ukikatwa na huo umeonekana kana kwamba umekwisha, lipo tumaini ya mti ule kuchipuka tena. Hata wewe utachipuka tena, maisha yako yatachipuka tena. Sijui ni aina gani ya maisha unapitia sasa, na ni kana kwamba ni mti uliokatwa, lakini na habari njema mchana wa leo ya kwamba lipo tumaini, kwamba hata mti ukikatwa unaweza pata ukachipuka tena. Ninataka nikuambie, alisema ya kwamba mti kama ule unaweza pata harufu ya maji, harufu ya maji kwenye mizizi, na ukaona unachipuka tena. Ndivyo ilivyo neno la Bwana litatenda kazi maishani mwako. Itakuwa kama kijuto cha maji, itakuwa kama harufu ya maji, na maisha yako hayataishia vile ulivyo. Sema amen. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na matumaini katika Bwana, ni vizuri kumtegemea Bwana. Hata unapopitia hali ngumu, uwe na imani ya kwamba Mungu anaweza akakusaidia. Kuna wakati mmoja wiki hii inayoisha, mama mmoja akaja kwangu kuniambia niombee kwa sababu niko hali mbaya, nimekuja hospitali, nimekaa muda mrefu na sipati kufungua. Alikuwa na mimba, anasema sijajifungua, hali yangu imekuwa mbaya, mtu wa Mungu niombee. Nikamwombea. Baadaye kama siku moja tena mumewe akaja akasema, yule mama uliyemwombea anakuita uende kumwombea. Nikaona huyu mama ana imani, ana imani na watu wa Mungu, ana imani kwamba Mungu anaweza. Hao ndio Mungu anatafuta katika kizazi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda hospitali, nikamwona na hangaika kweli, nikamtia moyo, nikamwombea. Na siku hiyo nilikuwa naomba nije jioni kwa maombi hapa. Jioni hiyo, kesho yake kupata habari mama amejifungua, amejifungua vizuri. Mpatieni Bwana Yesu makofi. Katika kizazi hiki Mungu anangojea, anatafuta watu ambao wameweka imani yao kwao. Na wewe ndugu mtazamaji, wewe dada mtazamaji, ninataka kukutia moyo katika kizazi hiki. Usikimbie kwa watu wanaokupatia maji eti unywe ama waombezi. Weka imani kwa watu wa Mungu. Ukiweka imani kwa watu wa Mungu, maisha yako yanaenda kubadilika. Mpatie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo nataka kukuambia lipo tumaini. Hata katika hali yako lipo tumaini. Ninataka niombe na wewe, na najua kwamba Mungu anaenda kukusaidia. Na tumwamini Bwana. Tuombe. Baba Mtakatifu, nakushukuru kwa sababu neno lako ni kweli, na msikilizaji wangu na mtazamaji wangu amelisikia hili neno na amelipokea moyoni. Anapitia mapito, kuna mambo yanakuvunja moyo anapitia, lakini umesema liko tumaini. Sasa ninaomba umpatie tumaini, utengeze njia mahali pasipo na njia, katika jina la Yesu. Akiwa ni mgonjwa kitandani, naomba Bwana umponye. Akiwa na shida ya fedha, naomba Bwana umsaidie. Akiwa na hitaji promotion, naomba Bwana umpatie kila hitaji. Bwana ukutane nalo, ili awe na ushuhuda ya kwamba wewe Mungu unaweza, ya kwamba wewe Mungu unajali, ya kwamba wewe Mungu una nguvu.
Asante kwa sababu unaenda kuwatendea ili Bwana upate sifa na heshima. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Basi Bwana awabariki kabisa kwa kuweza kuwa nasi siku ya leo. Ukiwa pengine unahitaji maombi ama unahitaji ushauri, unaweza nipigia simu kwa hiyo namba ambayo unaiona kwa screen, nami nitakushauri, nami nitakuombea na Bwana atakutendea mema. Bwana awabariki. Amen.